Kilichokosekana ndani ya nini? Ya jamii, ili akirejeshe. Bali dai anachokitizama vipi atawaburudisha wanajamii. Ndio maana tukasikia hakupandapo mimbari yoyote ila akaja na ngonjera, kisa hiki, kisa kile, kisa kile, hatimaye pengine vikaisha visa, tukajiwa na mbweha. Mbweha na dini yetu itatusaidia nini sisi? Ama bro alivyoacha ngonjera za mbweha akaja na mzigo. Unaona habari za bro? Mzigo utatusaidia nini sisi kwa hali tulionayo? Wapi tunakopeleka maamuma? Sasa uje umweleze maamuma kwamba kuna ibada ya zaka inafanya nini? Inakusubiria. Tumeona? Anaona ni mashaka. Ni mashaka. Hatimaye zaka inakimbiwa. Hatimaye swala zinafanya nini? Zakimbiwa swala. Twategesha Ramadhani. Tallahi, misikiti sasa hivi mfani imejaa. Walikuwa wapi mwezi uliopita? Misikiti imejaa. Tena utizame waliojaa msikitini, wamenyoa mapangi ya maajabu maajabu. Sababu gani? Walikuwa duniani. Tumeelewana jamani? Na mapangi yanaanza kupungua. Subiri Ramadhani ifanye nini? Imalize. Unaziona pangi tena live. Misikiti na inakauka tena upya. Kwa nini wewe dai usichukue huta kwamba mara hii wamefanya nini? Wamejileta wenyewe wapi? Msikitini. Tumeelewana? Napanga mkakati wasije wakaondoka tena wapi? Msikitini. Naenda nao mpaka Ramadhani nyingine nyingine, mpaka au wanizike au mimi nifanye niwazike. Tupo wapi sote? Msikitini. Wanashangaa watu, badala ya dai kutumia fursa hii anawajia watu na visa vya nani? Vya mbweha. Kisa cha mbweha kitamwikaza huyu msikitini baada ya Ramadhani. Mzigo huyu ataendelea kukaa msikitini baada ya Ramadhani, atayayuka. Ipo haja watu wafanye mabadiliko, utake usikutaka. Tumepewa leo dira, imetolewa na Sibawai hapa asubuhi. Usifeli Biamina, dira ndio umepewa, dira ndio hiyo hiyo basi. Natumai ulimsikia Sibawai, si umetoa dira? Hiari yangu, hiari yako Biamina, hiari yako usulia, lakini dira tumefanya, tumeshapewa. Tuendelee. Haya, tumesema kwamba hizi zinaitwa ahkamu taklifia ajili ya nini? Yale mashaka. Tutake hatukutaka, kuna mashaka. Tumeelewana? Lakini haya mashaka yanabadilishwa kuwa nini? Kuwa taladhud. Jamani, somo tunalolisoma hatukuandae ili uende uwe kadhi. Utakuwa kadhi baadaye. Tunataka kwanza uwe nani? Daia, kabla ya nani? Ya kadhi. Andika kichwa cha habari, al-ahkamu taklifia al-khams.
Hukumu wadhihi haiji, hukumu wadhihi hatujaisema, haina maelezo.
Ma si nilisema muandike mfano.
Wadhia nilikuelezeni, andikeni amthila fasid na sahih, nilikuelezeni hasa, nakumbuka.
Nasema sharia.
Hamjaandika? Hata mmoja wenu hakuandika?
Tumeandika.
Tumeelewana?
Si katika hapa aksamu, lakini ustaz tumeandika huku kwingine katika hizi aksamu, aksamu al-ahkam,
Ma ndio hapa ndio tunaziweka zote wazi. Tumeelewana? Ndio maana hapa nikasema tuandike nini? Kichwa cha habari gani hapa?
aksamu al-ahkam.
Nimesema ahkamu taklifia al-khamsa. Tumeshazitaja kule kwamba ni ngapi? Zimegawanyika ngapi? Mbili au vipi? Nini? Sharia na nini?
Wadhia.
Wadhiia. Na tukasema hizi sharia zinaitwa nini? Taklifia.
Taklifia.
Tumeelewana? Sasa ndio tuziguse hizo ahkamu taklifia, na tumeshakuambia ni tano sasa. Umenipata ma? Na hizi wadhiia tunataka kuzitaja zote. Si mualifu kule sikataja mbili tu. Nini na nini? Da. Na fakiha.
Sahihi.
Fakiha kwa jahazi, hili jahazi lako fakiha.
Sahihi na sahihi.
Ha? Bifakiha, jahazi lako. Anza ya mwanzo na kichwa cha habari al-ahkamu taklifia al-khamsa.
Kichwa cha habari kwa
Muradifi yake maana gani? Ahkam sharia al-khamsa au vipi? Andika hivi kwamba njia ya kuzipata hizi ahkamu, njia ya kuzipata hizi ahkamu zilipatikana kwa istiqra. Tayari? Tayari.
Naam.
Sababu talabu zimepatikana hizi hamsa kwa istiqra. Tumeelewana? Sababu talabu, unaona? Kumbe hizi zimepatikana ajili ya ile tuliyosema nini? Talaban. Tumekumbuka? Umeipata mama?
Naam. Sababu talabu.
Inakuwa au talabu lifili au talab kafi an fi'li au taghayyir.
Ya tatu.
Taghayyir. Uslubu wa kitabu, nisikilizeni vizuri. Endelea kuandika, endelea kuandika, nitazungumza ukimaliza. Malizia hapo. Tayari? Ma, tayari? Haya. Pameeleweka kwanza?
Pameeleweka? Nani hajaelewa? Nani hajaelewa? Wewe wapi? Uliza.
Hiyo maneno nasikia sasa sijafahamu.
Ni yale yale tuliyoandika pale. Tulisema talabu inakuwa nini? Talabu inakuwa amri au nahi, ndio haya. Talabu bifili ndio amri. Tumeelewana? Talabu kafi anil fiili ndio nini? Nahi. Umeipata?
Kidogo ustadhi, nauliza kinyuma kidogo.
Naam.
Ulisema amthila ya hukmu wadhiia, ukasema ni sahihi na fasid.
Nafasi
Sasa nakumbuka ulisema kitu chingine mukallaf, ulikusudia nini ile?
mukallaf.
Ni katika amthila au ni katika nini?
Mukallafu nilikusudia kwamba hii ahkamu taklifia, si unaona taklifia ni ismu nisbi, tumeelewana, ambayo inatokana na masdari taklifi, na hii taklifi ndio iliyotengeneza neno la nini? Mukallaf, na tukapata kulfa, tumepata. Lakini hizi ahkamu sharia na wadhiia zote zinamhusu nani? Mukallaf. Tumeelewa? Na tukajaribu kuonesha kwamba yawezekana mtu akawa ni mukallafu bizamani wa ghairi mukallafu bizamani akhar, au vipi? Au vipi? Si tukatoa mifano. Mfano gani tuliotoa?
Atakapokuwa na njaa na chakula cha kukila, kwa hiyo anaanza kukila huko.
Vipi?
Atakapokuwa na njaa ana chakula cha kukila, yani akapata nyama nguruwe, ndio maana anaanza kwa
Tumeelewana, ni mtware hapo. Tumeelewana. Na Naim tukatoa mfano wa Naim. Na hadithi imesema rufi alqalam an.
ni naye.
Tumeelewana? Almradi kitu kama hicho. Haya, nataka kuzungumzia uslubu wa vitabu vingi ambavyo nakuwa navitumia kwenu. Lao mtafuatilia. Ni kana kwamba mambo yanajirejea. Yanajirejea au vipi? Tumeelewana? Ni uslubu wa mitunga watunzi kwa ajili ya kufanya kila yanavyojirejea yanaganda kichwani. Ni uslubu wa mubtadi. Tumeelewana? Ili mambo yasiwe ni magumu kwake. Anaenda halafu tena anakumbusha yale, halafu tena anaendelea mbele, halafu tena tumeelewana? Sababu kiwango bado tunakushanya vitu ambavyo vitakuwa ni vigumu. Kumbukeni tulivyosoma kule turuku tadris, kwamba tukasema nini? Kuondokea vitu tunavyovijua kuelekea vipi tusivyovijua. Halafu tukasema nini? Kuondokea tusivyovijua kuelekea tusivyovijua. Tumeelewana? Ndio uslubu hii inasababisha watu wengi kwamba haya usuli yote inakuwa ngumu. Kwa hiyo kumbe watu wanaondokea wasioyajua kuelekea wapi? Wasioyajua. Kwa hiyo ndio maana wanakuwa wanatunga uslubu ya anaenda mbele halafu kana kwamba anarudi nyuma halafu anaenda mbele. Tumeelewana? Ili kuingiza ingiza. Sababu hapa tumetoka kuzungumza haya hapo juu. Kwa lugha nyingine fakia akawa amefikiria kwamba haya ni mengine. Tumeelewana? Ndio inakuja hivi. Kwa hiyo insha Allah Taala tunatua hapa, tunakuja kuendelea ili tufanye na taarifati za nini?
Hizi ahkamu zote moja baada ya nyingine, na tuzione zile wadhiia, tuzione wazi wadhiia. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mtanua radhi, nilikuahidini juzi kwamba leo nitatoa karatasi. Tumeelewana? Nilitarajia kwamba kesho nazipitia vizuri ili nitizame pointi ya nani ipoje, hata tukijadili tujaribu kuzungumza pointi yake kwa undani. Ndio nilivyofikiria kwamba nitapata fursa jana, lakini jana asubuhi zilikuja habari za kishindo, nilishindwa kurejea zile karatasi. Kuzisahihisha nimezisahihisha.